Mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, ninakukaribisha sana tuweze kushiriki kwa pamoja adhimisho la ibada ya misa takatifu kutoka katika kanisa Abasia ya Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Mtazamaji, leo hii ni nadhiri ya masista watano wa shirika la wamisionari wa Benediktini wa Tutzing Peramiho, ambako siku hii ya leo wanafunga nadhiri za daima. Baadaye tutajuzana ni masista gani hawa ambao siku hii ya leo wanafanya makubwa na Mungu amewatendea makuu kwenye maisha yao. Hivyo basi nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, ili tuweze kushiriki makuu mazuri yanayopatikana hapa ndani ya parokia ya Peramiho. Nikukumbushe au nikwambie kwamba misa hii takatifu inaadhimishwa na si mwingine ni Baba Abate Octavian Masingo kutoka Abasia ya Hanga. Hivyo karibu tuweze kushiriki kwa pamoja. Ndani mwao pia wako mapadri mbalimbali, watumishi wa Mungu hawa, lakini pia tunao mabradha, mafrateli, masista kama ambavyo unawaona, lakini pia kama unaona kwa mbali wako manesi hawa wanafunzi kutoka Peramiho wakiendelea kufanya mambo makuu kabisa na kuendelea kutuinjilisha kutoka hapa parokia ya Peramiho. Kumbe basi nikukaribishe tuweze kushiriki kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa adhimisho hili ya nadhiri za daima kutoka hapa parokia ya Peramiho. Karibu tuweze kushiriki kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa misa hii takatifu. Kama ambavyo umeona basi wanakwaya wetu wakiwa wameandamana vizuri na wakiendelea kutuongoza vyema kupitia uinjilishaji wimbo, nyimbo takatifu, na muda mfupi kutoka sasa basi tutaendelea kuona maandamano mazuri yakianzia kule nje na masista wale wakiwa wanakuja. Basi siku hii ya leo wale ambao wanafunga nadhiri za daima si wengine kama ambavyo nimekwambia, hawa ni masista wa shirika la wamisionari wa Benediktini wa Tutzing Peramiho, ambapo siku hii ya leo Sister Mary Paul Chintala OSB ni kutoka jimbo la Zambia, Mpika kule Zambia, anafunga nadhiri zake za daima. Lakini pia tunaye Sister Regina Neema Kalistus Mlelwa OSB toka jimbo kuu Katoliki la Songea. Tunaye pia Sister Maria Elizabeth Kibonge OSB toka jimbo la Kigoma. Tunaye Sister Maria Esther Tarimo OSB toka jimbo la Moshi. Lakini pia tunaye Sister Mary Faith Kimario OSB toka jimbo la Moshi. Karibu sana tuweze kushiriki kwa pamoja na kuongozwa vyema kwa adhimisho hili la misa takatifu na mwadhimishaji ambaye ni Baba Abate Octavian Masingo OSB, ambaye atatuongoza mwanzo mpaka mwisho wa adhimisho la misa hii takatifu. Kumbe nikukaribishe tuweze kushiriki kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kwa niaba ya wenzangu ambao nimeshirikiana nao, volunteer wa Radio Maria Jimbo Katoliki la Songea, ambaye si mwingine, tuna Conrada, tuna kaka mwingine pia hapa. Basi tutaendelea kuwa pamoja na kujuzana moja kwa moja. Mimi ninaitwa Judith Mpalanzi, msaidizi kaimu wa Sister Tuzo Nyoni OSB. Kwa hivyo tuko kwa niaba ya Sister Maria Tuzo Nyoni OSB. Karibu tuweze kushiriki kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Zangu tukibe dhambi zetu tupate daraja ya maisha. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Ee Mungu, tupe upendo na neema ya ubatizo istawi katika watumishi wako hawa kwa nguvu kubwa, ili wafuate nyayo za mwanao kwa karibu zaidi, uwajalie wafuate daima ukamilifu wa kiinjili, na hivyo kuongeza utakatifu wa kanisa na kuimarisha juhudi yake ya kitume. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Samweli. Mtoto Samweli alimtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo, Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samweli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samweli, naye akasema, "Mimi hapa." Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, "Mimi hapa, kwa maana umeniita." Akasema, "Sikukuita, kalale tena." Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, "Samweli, Za